Wanawake tufike mahali tukue. Hii tabia ya kutukana wanaume ambao hawana hela, mwanaume ambaye umemkubali aje kwenye maisha yako alafu hana hela, unaanza kumtolea maneno kama oh, mwanaume suruali, mwanaume gani wewe, wenzako wanajenga, wenzako wanafanya hivi, wewe unafanya hiki, wewe hamna kitu unafanya, mwanaume gani wewe, huna hadhi, unaniembarrass, I don't feel comfortable. Che. Eh? Mankia, mankia, subiri, come, come, njoo, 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 njoo. Aliyekuambia umkubali mwanaume ambaye hana hela ni nani? Na ulivyokaa hapo ukaona hela haziji, kwa nini na wewe usiingie mzigoni mkasaidiana kutafuta hela? Ukipewa milioni inaisha na mikopo unabeba juu. Hujui kuongeza, huna ongezeko wewe. Mwanamke gani huna ongezeko? Mwanamke gani huna ongezeko wewe? Huna ongezeko kwenye maisha yako, huna ongezeko kwenye maisha ya mwanaume. Ni mdomo mrefu. Una option hizi mama, kama mwanaume uliyechagua hana hela, ana hela na unaanza kumtukana, una option mbili. Moja, uingie mzigoni umsaidie, mtafute hela wote. Pili, nyanyua virago na uende. Wewe si strong woman, si unaongea? Si kuna wanaume wenye V8 wanaojenga magorofa, wenye hadhi. Mama, si uende. Si uende kwa hao wanaume. Si wapo. Si hapa nimekaa tu mwenyewe naona kuna Prado, kuna Range, ile ngari gani sijui naona ni chini chini. Si uende. Njoo hapa, kaa hapa parking hizi, subiri, wasubiri wapo, wachukue wakakujengea gorofa. Acha kumstress kaka watu. Hana uwezo wa kukupeleka vacation hii mwezi wa 12, hana uwezo, hana, analipa ada. Hawezi, ndo alikofikia. Haya, we mwanamke gani una ongezeko? Ni kwa nini una mwanaume miaka 10 afanikiwi? Tukuulize. Tuanze na wewe. Kwa nini umeolewa kwenye ndoa miaka 5 mwanaume apigi step? Kwa nini? Wapi unakosea? Wapi? Kwa nini? I feel embarrassed. Sijui nini nini. Wenzetu wanaenda hivi, tukodishe hata gari. Mnataka ati wanaume wakodishe maprado mwende nao Moshi. La nini? Nendeni na kimkwejo chenu, hamwezi, kaeni nyumbani, pikeni ubwabwa, fanya video call ya familia nzima, muangaliane hapo kwenye screen. Acheni kwa stress wanaume, mmezidi. Hivi vitu waacheni watoto wa miaka 21, 22 ambao bado hawajui maisha sasa hivi. Waacheni wafanye hivyo na maboyfriend zao. Mwanamke mzima huwezi ongea maneno kama haya, ni makubwa. Mwanamke una miaka 28, 29, 30, 30 ngapi, 35, eti unaanza kusema mwanaume gani huyu kapuku? Hafanikiwi. Wewe ndio una mafanikio. Na aliyekuambia mafanikio yanatoka kwa mwanaume ni nani? Tuko 2023, tunaenda 2024. Aliyekuambia mafanikio yanatoka kwa mwanaume tu ni nani? Kwani usiingie mzigoni? Usiingie mzigoni tukaona mafanikio yako mama, huyo mwanaume akawa Mario, kwani huwezi? Kwa nini? Mimi ni mzuri natongozwa na yenye hela. Nenda. Nenda tuone wanaokutongoza. Ni hilo tobo tu shogangu analitaka. Na bora uromu hivyo basi hata ufungue maduka matatu manne. Unaishia kukopwa. Mwanaume gani? Hauna hela. Sijui ni nini. You are bullying this men. Hamjui kama mnawaua wanaume. Hamjui. Yaani hamjui jinsi mnawaua hao wanaume. Alafu eti msema ni mwanamume wangu. Tuna ndoa miaka 10. Shame on yourself. Mwanaume kwenye ndoa miaka 10 hajajenga. 10 hajafanya kitu chochote. And you. Simseme hata sema hata mjafunga ndoa. Mnaishi tu. 10 years. And hajafanya maendeleo yoyote. Na unamtukana. You have a problem woman. Una ongezeko wewe. Nenda kwenu ukaogeshwe na maji ya baridi utemewe mate na bibi yako. Kitovu chako uliza kiliwekwa wapi? Kifate cho. Nenda kwa your assistants, mizimu ya kwenu ikutoe nuksi wewe mwanaume watu anze kufanikiwa. Mmezidi bwana. Ama checheche. Mwanaume mwenyewe. Haya, mwanamke mwenyewe nini unacho? Nini? What can you offer? What? Wewe sio wa kwanza kuzaa duniani, wanazaga watu wengi.